Kwa majina naitwa Dr. Abbas Godian, ni daktari bingwa magonjwa ya ndani na napatikana hapa hapa hospitali ya wilaya Kisarawe, na tunatoa huduma siku zote 7 za wiki, lakini pia tumetenga siku maalum za kliniki kwa ajili ya wagonjwa wetu ambao tunahudumia mara kwa mara. Wagonjwa wengi ambao wanakuja kliniki kwa hapa ni magonjwa yote ambayo hayaambukizi. Magonjwa yote ambayo hayaambukizi ni kama pressure, sukari na magonjwa mengine mengi ikiwemo magonjwa ya figo, magonjwa ya moyo, magonjwa ya mapafu, kwa sababu kuna watu ambao wanasumbuliwa na magonjwa ya mapafu ya muda mrefu kama COPD tunaita asthma, kwa hiyo au pumu kwa Kiswahili. Kwa wagonjwa wote ambao wana matatizo ambayo hayaambukizi tunahudumia katika siku maalum. Kwa sasa tunafanya kliniki zetu siku ya Jumanne na Alhamisi kwa kila wiki, lakini si kwamba kama hamna kliniki hatupatikani, no, tunakuwepo siku zote 7 za wiki. Na huduma zipo nyingi ambazo tunazitoa ikiwemo uchunguzi wa masuala mazima ya moyo. Tuna vipimo ambavyo tunavifanya hapa vya moyo ikiwepo ECG echo, yani kipimo cha umeme na mtembeo wa moyo, lakini pia kuta za moyo na muonekano mzima wa moyo yani echo. Tuna vipimo vingine vingi vya maabara ikiwepo vipimo vya figo, vipimo vya ini na vipimo vya mapafu vinapatikana. Lakini uchunguzi mzima wa damu tuna vipimo vingine vingi vya kuchunguza damu ikiwepo full blood picture kuangalia seli au vitu vyote ambavyo vinazunguka ndani ya damu, na kama mtu ana changamoto yoyote katika mfumo huo tunaweza tukatambua kwa vipimo hivyo. Vipimo vingine ambavyo tunavyo kwa hapa hospitali ni pamoja na vipimo vya hormones, kwa sababu kuna watu ambao wanakuja na matatizo mengi mengine ya hormones. Na tuna vipimo vya goita, yani kuvimba tezi ya shingoni. Tuna vipimo vya mbalimbali vya masuala mazima ya wanawake, hormones za wanawake. Mwanzo nimejitambulisha kama daktari bingwa magonjwa ya ndani. Mtu anaweza akajiuliza magonjwa ya ndani ni yapi? Magonjwa ya ndani ni magonjwa yote ambayo yanaweza kumsumbua mtu kutokea ndani. Magonjwa hayo ni pamoja na masuala ya moyo, figo, lakini hasa ambayo yanasumbua kwa sasa magonjwa ya sukari na pressure. Na kliniki zetu hasa zimejikita kusaidia watu wa magonjwa hayo. Na tukiongelea pressure na sukari ni magonjwa ambayo yakimpata mtu anaweza asifahamu kirahisi kwa sababu yanakuja bila dalili za mwanzo mara nyingi. Na mtu anaweza akaishi na hii tatizo bila kujua kama analo kwa muda mrefu zaidi, na mpaka pale atakapokuja na maudhi au madhara ya shida hizi. Mfano, mtu mwenye pressure anaweza akawa na pressure na ni shinikizo la juu la damu kwa muda mrefu, na akaja hospitalini akiwa na tayari na shida au changamoto zinazotokana na shida hii. Anaweza akaja mtu anaumwa kichwa, anaweza akaja amepoteza fahamu kwa sababu labda amepata kiharusi, yani stroke. Anaweza akaja akawa na dalili za shida za moyo, yani hypertensive heart disease. Kwa hivyo masuala haya mazima ya magonjwa haya mtu anaweza akawa nayo kwa muda mrefu bila kujitambua. Sukari navyo hivyo hivyo, na mtu anaweza akaja bila kutambua, lakini akaja hospitalini baada ya mauzi. Mtu mwenye sukari, yani kuwa na sukari ya juu kwenye damu, anaweza akaja hospitalini anasumbuliwa na ganzi, hasa kwenye miguu na kwenye mikono. Anaweza akaja hospitalini macho anamsumbua, haoni vizuri, anakuwa na uoni hafifu. Lakini pia anaweza akaja hospitalini akiwa na matatizo mbalimbali ya moyo, kwa sababu sukari inashambulia pia moyo au inaleta shida kwenye moyo. Pia anaweza akaja hospitalini akiwa na matatizo ya figo, kwa sababu sukari pia ni mojawapo ya sababu inasababisha matatizo ya figo. Lakini zipo dalili za mwanzo kabisa za mtu huyo akiwa na matatizo haya, hasa sukari. Sukari mara nyingi Mtu akiwa anaanza kupata dalili anaweza akawa anaenda msalani haja ndogo mara kwa mara. Hiyo ni dalili za mwanzo kabisa za sukari. Anaweza akawa anajisikia kiu mara kwa mara kwa sababu sukari inatoka kwa njia ya mkojo ikiwa nyingi. Kwa hivyo ikiwa inatoka inavuta na maji. Kwa hiyo mtu atakuwa anaenda msalani mara kwa mara, kwa hivyo atakuwa anapoteza maji na hivyo atakuwa na kiu mara kwa mara. Kwa hiyo ni dalili mojawapo ya sukari. Lakini pia mtu huyu anaweza akaja na maudhi ambayo tunaita metabolic disturbances. Anaweza akawa na shida za akazimia ghafla hasa kwa watoto. Kwa hivyo niseme tu kwamba kwa masuala ya presha na sukari, mara nyingi tunapendelea mtu kuwa anacheki afya mara kwa mara, kwa sababu magonjwa haya ya sukari na presha kwa wenzetu na baadhi ya miongozo inashauri angalau mtu aanze kucheki afya yake mara kwa mara katika umri angalau ukifika miaka 35, hata chini yake unaruhusiwa, lakini angalau miaka 35 kuendelea unaweza kuona cheki mara kwa mara sukari yako. Na si tu kwa watu ambao wana miaka 35 ndo wacheki mara kwa mara, hapana, na watoto pia kwa sasa, kwa sababu magonjwa haya yanasumbua pia watoto, anashauriwa pia mtoto anaweza akacheki pia masuala haya mazima ya pressure na sukari, hasa sukari, kwa sababu sukari zipo za aina mbili kuu. Kuna sukari ya ambayo mtu anapata akiwa na umri mdogo, yani type 1 diabetes, lakini pia anaweza akapata akiwa mtu mzima, yani type 2 diabetes. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba sukari inaweza akapata mtu yoyote mwenye umri wowote. Kwa hivyo watu wote tunawakaribisha hospitalini kwa sababu huduma zote za kibingwa zinapatikana, na si mimi tu peke yangu hapa, tuna mabingwa wengi. Tuna mabingwa wa koo au mfumo mzima wa kinywa, tuna mabingwa wa masuala ya macho yani ophthalmologist, tuna mabingwa wa upasuaji, general surgeon tunaye hapa, lakini pia tuna mabingwa wa magonjwa ya wanawake na mama wajawazito yani obs and gyne tunao hapa hospitalini. Kwa hiyo tuko wengi na mtu akija hapa hospitalini kwa kweli atafaidi, na sidhani kama atakosa huduma akija Kisarawe.